Wazanzibari na Watanzania wote kiujumla wakiwa katika shamra shamra za kusherehekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yanaadhimishwa kila tarehe 12 mwezi wa kwanza kila mwaka. Na katika maadhimisho hayo matukio mbalimbali yanaendelea huku Kombe la Mapinduzi likichukua nafasi kubwa na kuwa na ushabiki mkubwa wa watu. Mfanyabiashara maarufu visiwani humo Raza Lee akishirikiana na Askofu Gwajima mbunge wa Kawe wametoa vifaa mbalimbali vya michezo wa mpira wa miguu inaendelea hivi sasa visiwani humo.
Ya kuwasilisha vifaa kwa ajili ya Mapinduzi Cup imekuwa sasa hivi ni mara nyingi ninavyoweza na nikipata tu nafasi basi naweza kuja na kuweza kuleta vifaa kutokana na kindakindaki kwenye masuala ya michezo, na masuala ya michezo mimi ndo starehe yangu mheshimiwa, ambayo muda wote nikikaa basi nafikiria michezo vipi itanyanyuka Zanzibar na kuweza kuchangia kidogo nilichokuwa nacho. Na leo sijaja peke yangu, nimeweza kuja na Mheshimiwa Gwajima, nimeweza kuja na Mheshimiwa Zanga, ni sote hapa wana kindaki katika masuala ya michezo. Kwa hiyo tumekuja kuchangia kombe la mshindi wa mwanzo ambalo mshindi wa mwanzo atapewa ili kombe, na nimeshauriana na mheshimiwa pia mwenyekiti wa kamati ya Mapinduzi Cup kwamba pia ili kombe linaweza likaenda moja kwa moja, lakini hiyo ni utaratibu wenu pia, na mipira 10 kwa ajili ya kuchezewa katika mashindano na viatu vya man of the match, ambayo kila man of the match atapewa kiatu chake, ambavyo viatu vipo pia 12, ambayo kila mechi na man of the match atapatikana atapewa pia kiatu chake, na bibs za sare kwa walinzi, kwa watu wote ambao wanahusika katika Mapinduzi Cup, na vikombe pamoja na viatu kwa mfungaji bora wa mashindano, kipa bora ambaye atapata gloves pia na kombe na viatu, na mchezaji bora.
Naye mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima alikuwa na haya kusema.
Kampuni ya Sema Tena chini ya Raza Lee ametoa kombe na medali na vitu vingine, na mimi pia nitajitahidi kwa namna ninavyoweza kujaribu kusupport Kombe la Mapinduzi kwa namna yote ile, na nimeshukuru sana kwa pamoja na Sema Tena Company kusubmit vitu hivi ambavyo vitasaidia wachezaji wenzetu, lakini na mimi pia nitajitahidi kwa namna yangu kujaribu kusupport Mapinduzi Cup leo na siku zijazo.
Waziri wa Habari, Vijana, Sanaa na Michezo, Tabia Maulid Mwita amewashukuru kwa waliojitolea vifaa hivyo huku akiwataka isiwe mwisho wa kusaidia michezo visiwani humo.
Washukuru sana Raza Lee, Mr. Sema Tena, na nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge amekuja kwa mambo mengine mengi, lakini na hili amelipa umuhimu, ikiwa ni sehemu pia ya kuweza kutusaidia kama wizara, lakini pia ni sehemu ambayo itamjenga kwenye jimbo lake la Kawe. Tunaweza mwakani tukatoa timu katika jimbo la Kawe nayo ikaja ikashiriki Mapinduzi Cup, inawezekana. Lakini kimsingi mimi nichukue fursa hii kushukuru kwa zawadi hizi lukuki ambazo mmezitoa, na Mheshimiwa Gwajima nakumbuka ulisema kwa namna moja au nyingine utatusaidia. Nikuombe mwenyekiti wa kamati ujaribu kututengenezea lau ile bajeti ya siku tu kwamba mashindano yale ya siku kwa mfano tunatumia kiasi gani tupate, pengine mheshimiwa anaweza ile akatusaidia yeye au akatafuta mdau kwa upande mwingine akaweza kuja kutusaidia. Lakini all in all mimi niseme tu Raza Lee, nakushukuru sana, nakushukuru kwa haya leo, nakushukuru kwa yaliyopita, na nitaendelea kushukuru kwa yanayokuja, kwa sababu naamini umetoa ahadi ya kutokututupa mkono, na sisi kama wizara tuko tayari kushirikiana na nyinyi wadau wote. Na haya ni fact, ni maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba ili jambo lifanikiwe lazima tukae na wadau husika ili tuweze kuona namna gani tuna promote mambo ya michezo.